I don't like it.
Mwokozi ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Tulidhani kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa naye. Alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Ghadhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona, hakika tuko huru. Mwokozi ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Tulidhani kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa naye. Alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Ghadhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona, hakika tuko huru. Alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya wakatao manyoya zake, wakafanya kaburi na wale wabaya pamoja na matajiri katika kufa kwake. Alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya wakatao manyoya zake, wakafanya kaburi na wale wabaya pamoja na matajiri katika kufa kwake. Simama na ukatangaze habari yake, ndugu, habari yake Mwokozi Yesu. Japo kutakuwa na upinzani mkuu, tusimame naye. Hata tukijeruhiwa, tunaye Mwokozi, neno lake kinywani mwetu, tutalitangaza kote kote, ili wote wajue, waondoe kiburi mioyoni mwao, hakika wawe huru. Simama na ukatangaze habari yake, ndugu, habari yake Mwokozi Yesu. Japo kutakuwa na upinzani mkuu, tusimame naye. Hata tukijeruhiwa, tunaye Mwokozi, neno lake kinywani mwetu, tutalitangaza kote kote, ili wote wajue, waondoe kiburi mioyoni mwao, hakika wawe huru. Alionewa lakini Kufa kwake. Alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo nyamazavyo mbele yao wakatao manyoya zake, wakafanya kaburi na wale wabaya pamoja na matajiri katika kufa kwake. Alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo nyamazavyo mbele yao wakatao manyoya zake, wakafanya kaburi na wale wabaya pamoja na matajiri katika kufa kwake.
Alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua
Alinyenyekea, kinywa chake. Kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo nyamazavyo
mbele yao wakatao manyoya zake,
wakafanya kaburi na wale wabaya
pamoja na matajiri
katika kufa kwake. Alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo nyamazavyo
mbele yao wakatao manyoya zake,
wakafanya kaburi na wale wabaya
pamoja na matajiri
katika kufa kwake.
Nimekukimbilia Bwana milele zote, kwa haki yako utuponye Bwana. Uwe mwamba, mwamba imara, uniokoe, mikononi mwako napata nguvu. Nimekukimbilia Bwana milele zote, kwa haki yako utuponye Bwana. Uwe kwangu mwamba imara, uniokoe, mikononi mwako napata nguvu. Niwe chombo chako na kutumaini, niseme nawe siku zote, nijue sauti yako Bwana, wewe ndiwe kimbilio langu. Niwe chombo chako na kutumaini, niseme nawe siku zote, nijue sauti yako Bwana, wewe ndiwe kimbilio langu. Kwa neno lako Bwana mbingu zilifanyika, ulitamka na vyote vikawa. Hakuna aliye kama wewe Mungu wetu, uwezo wako unashinda vyote. Kwa neno lako Bwana mbingu zilifanyika, ulitamka na vyote vikawa. Hakuna aliye kama wewe Mungu wetu, uwezo wako unashinda vyote. Niwe chombo chako na kutumaini, Niseme nawe siku zote, nijue sauti yako Bwana, wewe ndiwe kimbilio langu, ndiwe chombo chako na kutumaini, niseme nawe siku zote, nijue sauti yako Bwana, wewe ndiwe kimbilio langu,
ndiwe chombo chako na kutumaini, niseme nawe siku zote, nijue sauti yako Bwana, wewe ndiwe kimbilio langu,
niwe chombo chako na kutumaini, niseme nawe siku zote, nijue sauti yako Bwana, wewe ndiwe kimbilio langu, niwe chombo chako na kutumaini, niseme nawe siku zote, nijue sauti yako Bwana, wewe ndiwe kimbilio langu, niwe chombo chako na kutumaini, niseme nawe siku zote, nijue sauti yako Bwana, wewe ndiwe kimbilio langu.
Hamjambo wana wa Mungu. Imefika wakati mwingine wa kuweza kumkaribisha aliyetayarishwa na Mungu aweze kutupatia mkate wa mbinguni. Karibu sana ndugu, wakati ni wako.
Mnaopendwa na Kristo na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, hamjambo. That was too low. Mnaopendwa na Kristo na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, hamjambo. Ni kama siku hii ya leo nyinyi hampendwi na Kristo. Mnaopendwa na Kristo na wasalimu, hamjambo. Hamjambo tena. Ni siku ingine njema ambayo Mwenyezi Mungu ameona ni vyema tuweze kushirikiana kwa pamoja ili tuje katika hekalu hili lake linaloitanishwa na jina lake, tuweze kumsifu na kuliabudu jina lake. Nimesimama mbele yenu kwa majina naitwa ndugu STEPHEN Irungu ama Baba Njeri. Leo ni siku ya familia. Ikiwa ni siku ya familia, nilipewa ujumbe wa kuhubiri siku hii ya leo on Monday. Na nilipopigiwa simu nikauliza swali ya kwanza. Ni sabato ya nini? Kwa sababu nilikuwa nimesikia kwamba ni sabato ya youth. Nikaambiwa sio sabato ya youth. Ni sabato ya familia. Yule ambaye aliniambia nikamwambia, hey jameni, sabato ya familia ukiniangalia mimi na mke wangu hapa, naomba akuje hapa umuone. Mke wangu kuja kidogo. Naomba akuje hapa umuone. Alafu niambie ndio mimi huyu, mke wangu ndio huyu, mtoto wako toko pale, mtoto mdogo sana. Nilipoambiwa kwamba nitahubiri siku hii ya leo, nilijiuliza swali. Of all the people katika kanisa la Ruiru, mimi niliye mdogo katika familia, ninafaa niketi pale nifunzwe na mzee kama mzee wa Hiti, ambaye mara nyingi huwa anatuambia kwamba amekaa miaka 37 katika ndoa. Mimi sijui tuko na miaka ngapi, wacha tuambie.
Miaka 4.
Miaka 4 katika ndoa, ukilinganisha ya kwamba mimi nazungumzia mzee wa Hiti, inakuwa ngumu kidogo.
Mtoto wetu yuko hapa, yuko na miaka 3. Amejileta mwenyewe. Yuko na miaka 3. Kwa hivyo niambie mimi ukiexpect nihubiri mambo ya familia kidogo tutakuwa nje kidogo. Naomba uketi. Ukiexpect nihubiri mambo ya familia ya hapa duniani, itakuwa ngumu kidogo. Lakini Mwenyezi Mungu nilipomuomba nikamwambia kwamba Mwenyezi Mungu, nataka maneno ambayo nitazungumzia watoto wako siku hii ya familia. Aliniambia kwamba usijali. Unaweza kuwa kwamba wewe ni mdogo katika mambo ya familia hapa duniani, lakini mimi nitakupa maneno ya kuzungumzia maneno ya familia ya mbinguni. Haleluya. Tuamini na tuombe. Baba na Mungu wetu uishie juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Wakati umefika, wakati ni sasa, jidhihirishe, utuzungumzie kila mmoja wetu na sauti ile ambayo kila mmoja husikiza nayo. Kuna wale ambao hutaka sauti ya juu, Mwenyezi Mungu naomba wazungumzie. Kuna wale ambao huzungumzia kwa sauti ya chini, naomba ya kwamba Mwenyezi Mungu hata na wao uweze kuwazungumzia. Kuwa pamoja na kila mmoja wetu. Wacha tukitoka hapa siku hii ya leo tuseme ya kwamba umeweza kutubariki. Kuwa nasi, mahitaji yetu yote ambayo tuko nayo siku hii ya leo, mizigo mizito ambayo tumekuja nayo, tunaomba kwamba Mwenyezi Mungu uweze kuichukua na uweze kutuondolea. Kwani tumeomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Happy Sabbath. A happy day. Ni mara yangu ya kwanza kuhubiri katika kanisa ambalo ni kubwa jinsi hii. Sijawahi simama mbele ya watu ambao ni size hii. Nasimamanga tu hapa nikiimbisha nyimbo peke yake. Lakini siku hii ya leo nimesimama hapa tuzungumze na nyinyi ama nizungumze mkinisikiliza. Lakini kuna jambo ambalo Elder amelisema ambalo limenitia nguvu. Nilikuwa nafikiria kwamba nakuja kusimama hapa nihubiri, lakini amesema ya kwamba yule ambaye mbingu ilikuwa imeandaa azungumze kwa niaba ya mbingu ndiye ambaye anasimama. Kwa hivyo sio mimi ambaye nazungumza, nazungumza kwa niaba ya mbingu. Kitabu ni cha Luka, Luka ni 17 fungu lake ni la 26. Luka ni 17 fungu lake ni la 26. Biblia inasema nini? Tupate msomaji ambaye tutaweza kusoma pamoja na yeye.
Biblia takatifu inasema hivi.
Aha, iseme.
Na kama ilivyokuwa siku ya Nuhu,
Sikiza, inasema ya kwamba na kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
Ndivyo itakavyokuwa na siku zake za kuja kwa mwana wa nani?
Wa
Wa Adamu. Siku hii ya leo nataka sermon yetu tuifanye kwa njia rahisi sana. Nataka mimi na wewe, najua ya kwamba sermon huwa hatuzungumzi, lakini naomba tu leo tu uweze kuzungumza. Mmenikubalia hiyo? Mmenikubalia hiyo? Ya kwamba tukizungumza katika sermon hata nyinyi mweze kufanya nini? Kuzungumza. Tunasoma kitabu ni cha Luka 17 fungu lake la 26. Kitabu hiki cha Luka, Luka alipokuwa kikiandika anasema ya kwamba na kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku za nani? Za kuja kwake mwana wa Adamu. Tujiulize hili, kwani siku za Nuhu kulikuwa namna gani? Unapokuwa katika mawazo yako, unaposikia jina Nuhu unafikiria nini? Unaposikia jina Nuhu limetajwa, ni nini ambacho kinakuja katika mawazo yako? Sisikii. Floods. Unaposikia Nuhu unafikiria nini kuhusu mafuriko? Mafuriko ambayo yalitendeka katika ulimwengu huu na akaweza kumaliza ulimwengu mzima. Nikabakia watu wangapi? Watu 8 peke yake ndio ambao waliokolewa, ambao ni Nuhu pamoja na nini? Na familia yake. Siku ya leo tunazungumzia kuhusu familia. Sijui wewe na familia yako, kama mngekuwa katika siku za Nuhu, mungeweza kuokolewa? Hilo ni swali ambalo nataka wewe mwenyewe ujiulize. Na je, unaposikia sauti ama mtu ambaye amezungumzia kuhusu ndugu Lot, unafikiria nini? Nini inakuja katika mawazo yako? Lot anapotajwa katika mazungumzo yote, unafikiria kuhusu nini? Moto, Sodoma na Gomora. Tunaona kwamba siku hizi, na Biblia imetuambia kwamba katika kitabu cha Luka 17:26 ya kwamba kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa siku za kuja kwa nani? Kwa mwana wa Adamu. Sasa hivi tunapozungumza tunasema ya kwamba we are living in the times of the end. Ya kwamba tunaishi katika siku za nini? Za mwisho wa dunia. Title ya sermon yetu siku ya leo inasema ya kwamba when the world shakes, ama dunia inapotingika, where shall I stand? When the world shakes, where shall I stand? Ama tuisimplify kabisa tuseme ya kwamba In times like this, what shall I do? In times like this, what shall I do? Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Petero wa pili, fungu lake ni la chapter number 2 verse number 4. Petero ni wa pili, chapter number 2 verse number 4 and 5. Tuweze kusikia. Msomaji, telemuka na andiko tafadhali.
Petero ni wa pili.
Petero ni wa pili, fungu la pili, aya ya 4 na 5. Inasema nini?
Biblia Takatifu inasema hivi.
Iseme.
Nine, inasema kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu.
Endelea. 5 inasema nini?
5 inasema wala hakuwaachilia ulimwengu wa kale, bali alimhifadhi Nuhu, mchumbe wa haki, na watu wengine 7, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu, wasiomcha Mungu.
Iseme. Asante. Asante. Msomaji ameweza kutusomea kitabu cha Petero wa pili fungu lake la pili, chapter number 4 and chapter number 5. Wacha nisome ile ambayo iko pale katika lugha ya Kiingereza. Inasema hivi: and if he did not spare the ancient world but protected Noah, a preacher of righteousness. Nataka kwanza tusimamie hapo ya kwamba Nuhu alikuwa katika ulimwengu. Ukisoma hapo chini nasema ya kwamba and 7 others when he brought a flood in the world of the ungodly. Dunia ambayo Nuhu alikuwa anaishi wakati ule, tunaambiwa kwamba ni dunia ilikuwa ya watu namna gani? Ungodly. Watu ambao hawakuwa wanamcha Mungu. Lakini Biblia inatufahamisha ya kwamba Mungu aliweza kumuokoa Nuhu, a preacher of righteousness. Watu ambao walikuwa wanaishi katika zama zile za Nuhu, kabla ya gharika kuja, kabla ya destruction kuonekana katika ulimwengu, pengine wangejiuliza swali hili, in times like this, ama mafuriko ama uangamizo utakapokuja, what shall I do? What shall we do? Ama tutafanya namna gani? Lakini tunaona ya kwamba kuna mtu mmoja katika ulimwengu huu ambao ulikuwa ni wa watu ungodly, watu ambao hawakuwa wanamcha Mungu, ambaye tunaambiwa ya kwamba he is a preacher of righteousness. Underline that, preacher of righteousness. Twende katika Petero wa pili hiyo hiyo, chapter number 2 verse number 7. Sasa inasema nini? 7.
7 inasema
Teremka na andiko msomaji.
akamwokoa Lutu, yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo naam.
Achia hapo kwanza. Achia hapo kwanza tunapoendelea. Anasema ya kwamba and if he rescued righteous Lot. Tumeweza kuona ya kwamba pale mbeleni tumemuona ya kwamba Mwenyezi Mungu katika ulimwengu ambao ulikuwa na taabu nyingi na watu ambao hawakuwa wanamcha Mungu hata kidogo, Mungu aliweza kumuokoa jamaa moja pamoja na familia yake ambayo tunaambiwa kwamba he was righteous nani? Noah. Na katika ulimwengu huu mwingine tunakuja tunateremka na andiko, tunaona ya kwamba kuna jamaa mwingine ambaye anaitwa Lot. Ukisoma Biblia yako vizuri nakwambia kwamba he was also righteous. Hebu teremka na andiko msomaji tuweze kuona fungu lake lilo la 7 na la 8 sasa inasema nini?
Wacha nirudie.
Rudia.
Akamwokoa Lutu, yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. Maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao, kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yenye haki
Fungu la 8 inasema nini?
siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria.
Aha. Tumeweza kuona jambo lingine.
9.
Achia hapo msomaji kwanza. Katika fungu la 8 tumeweza kuona jambo lingine. Jambo la kwanza ambalo tumesema ni katika fungu la 5 ambalo ni wakati wa Nuhu. Tumeweza kuambiwa kwamba hao watu waliokuwa katika wakati wa Nuhu, they were ungodly.
Lakini katika fungu hili la 8 tumeweza kuona jambo lingine ambalo linajitokeza, ambalo tunaambiwa kwamba these people were wicked. These people were wicked. Ukisoma fungu la 9 inatuambia kwamba, hiyo tutajisomea. Fungu la 9 inasema kwamba these people were unlawful. Kuna mambo matatu ambayo tumeweza kuyaona pale, ya kwamba watu ambao waliishi katika wakati ambao Mwenyezi Mungu aliweza kuangamiza ulimwengu, wakati pia Mwenyezi Mungu aliweza kuangamiza miji ya Sodoma na Gomora, walikuwa na mambo matatu ambayo walifanya nini? Waliyafanya. Jambo la kwanza ni gani? Nataka tuweze kuona kama tuko pamoja.
Basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu.
Asante msomaji. Nataka the congregation waweze kunijibu swali hili ambalo nauliza. Nauliza hivi, tumeweza kusoma katika Biblia ya kwamba watu walioishi katika wakati wa Nuhu na pia wakati wa Lutu, kuna mambo matatu ambayo tumeweza kuyaona ya kwamba walikuwa nayo ambayo alifanya Mwenyezi Mungu akuwe vexed ama aweze kusukumwa na msukumo wa kuweza kuangamiza ulimwengu. Lakini tumeona kwamba aliweza kumuokoa Nuhu ambaye ni a preacher of what? Of righteousness. Kuna mambo matatu ambayo tumeweza kuona. Jambo la kwanza ni gani? They were Yes? They were Kuna mtu ambaye amesema kwamba they were eating and drinking. Ya kwamba walikuwa wanaishi maisha kama kawaida. Hata sisi siku hii ya leo tunaishi maisha kama kawaida. Lakini kuna mambo matatu ambayo tumeweza kuyasoma. Ya kwamba jambo la kwanza, they were ungodly. Watu ambao hawakuwa wanamcha Mungu. Number 2, they were wicked. Ni watu ambao walikuwa na kutenda dhambi haikuwa ni kitu gumu kwao. Ndiposa tunaona hata wakati wa Lutu alipokuwa ndani ya nyumba yake na malaika wakakuja kumtembelea. Hawa jamaa wanakuja, wanaume wanakuja wanasema kwamba tunataka watu ambao wameingia katika nyumba yako tuweze kufanya nini? Tuweze kufanya ngono na wao. Watu ambao walikuwa wicked. Unajua wicked hata sio kufanya dhambi. Wicked ni something, kitu in Kikuyu tunasemanga magigi. Yaani kitu mbaya, kitu inafanya hata wewe mwenyewe ufanye nini? Utetemeke ukifikiria. They were wicked. Na jambo la tatu, they were unlawful. Hakuna sheria ambayo hata moja walikuwa wanaona ni nzuri ya kufanyika. Kumbuka tunasema kwamba in times like this, what shall I do? Jiulize hili swali. In times like this, what shall I do? 2 Peter chapter number 3 verse number 9. Petero ni wa pili 3 fungu lake la 9. Msomaji, inasema nini?
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake,
Aha, sikiza. Ijapokuwa ulimwengu uko na nini? Watu ambao ni ungodly, watu ambao ni wicked, watu ambao ni unlawful. Yakoba Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake. Ehe, endelea.
kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Ehe. Asante. Tumeweza kuona ya kwamba Bwana hakawii kuzitimiza ahadi zake. Kwa sababu gani? Huyu Mwenyezi Mungu amekawia sana. Unajua wakati mwingine hata kuna wimbo ambao tunaimba tunauliza, mpaka lini Bwana
Utaka bali
kumetuchosha moyo kukawia hivi, utatujia lini ili tufurahi katika ile nuru kuja kutukufu. Yesu Kristo alipokuwa akitoka hapa duniani alituagiza ya kwamba naenda kuwaandalia makao, na yatakapokamilika nitakuja ili niwatoe, ili nilipo nanyi muwefanye nini? Muwepo. Hii ni ahadi ambayo Kristo aliweza kutuahidi. Lakini fungu la Petero wa pili 3 fungu la 9 inatuambia kwamba Bwana hakawii kuitimiza nini? Ahadi yake. Lakini sasa hivi tukiangalia tunaona ni kama amekawia. Ni miaka zaidi ya 2000 ambayo imepita. Ukiuliza yule mama ambaye ni mzee sana pale nyuma, ukimuuliza kwamba ulipoamini ulikuwa unaambiwa namna gani? Aliambiwa ya kwamba Yesu anakuja hivi karibuni. Mtoto wangu sasa hivi namwambia kwamba Yesu anafanya nini? Anakuja hivi karibuni.
Tunapozidi kuzungumza tunasema ya kwamba Yesu anakuja hivi karibuni. Mpaka tunajiuliza ya kwamba je, atakuja siku gani? Lakini Biblia inatufahamisha ya kwamba Bwana hakawii kufanya nini? Kuzitimiza ahadi zake. Mbali anavumilia. Underline that word. Anavumilia. Kwa maana gani? Kuna jambo ambalo mimi na wewe tunapaswa kuwa tumelifanya ambalo hatulifanyi. Mwenyezi Mungu anajua ya kwamba atakaporudi wenye dhambi wote atawafutilia mbali wote juu ya uso wa nchi. Sijui kama wewe katika mawazo yako kama atakuja sasa hivi utakuwa upande gani? Ndipo sasa tunajiuliza ya kwamba ni siku za mwisho, ulimwengu mambo yanatendeka jinsi ambavyo yanatakikana. Watu wanafanya mambo jinsi ambavyo wanafikiria. We are living in times ya kwamba people are living, wanaishi tu maisha bora waishi. Dhambi zinaziduliwa siku baada ya ile ingine. Sisi kama Lutu, sisi kama Nuhu wa wakati huu wetu, what shall we do? Nataka ujiulize swali hili, what shall I do? In such a world, katika ulimwengu ambao unafanana namna hivi, ninapaswa kufanya nini? Lakini Bwana anasema ya kwamba yeye hakawii kuzitimiza ahadi zake, kwa sababu anajua atakapokuja. Unajua tuko na Mungu ambaye anatupenda sisi. Ukisoma ni kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 18 fungu lake la 33 inasema nini? Anzia 32 ukiteremka 33. Ezekieli 18 fungu la 32 na 33. Bwana huyu anatupenda sana. Anatupenda to an extent ya kwamba hataki sisi tuangamie. Mungu wetu anajua ya kwamba mbinguni kuna mambo yote mazuri, na anatamani mimi na wewe tuwe mahali pale. Na zaidi ya yote anajua ya kwamba in hell ama atakapokuja kumaliza ulimwengu huu na moto, ni mahangaiko baada ya mahangaiko baada ya mahangaiko. Na yeye huyu Mungu wetu ndiposa anatuambia kwamba yeye hakawii kuzitimiza ahadi zake, lakini yeye anazidi kugojea, anagojea, anaona ya kwamba ndugu Steven bado kuna kitu ambacho hujasahihisha na mimi. Anasema kwamba dada yangu, kuna jambo ambalo bado hujalifanya, ninazidi kukawia ili ukuwe umelifanya nini? Umelifanya. In times like this, what shall we do? Ezekiel 18 fungu la 32 na 33 inasema nini? Msomaji?
Ezekieli ni 18
Fungu la 32 33 inasema nini?
32 inasema hivi, maana mimi sikufurahii kufa kwake afae,
Sikiza, huyu ni Mwenyezi Mungu ambaye anazungumza. Anasema ya kwamba yeye hafurahii kifo cha nani? Cha mwenye dhambi.
asema Bwana Mungu. Basi gairini mkaishi.
Anasema ya kwamba basi gairini nia yenu muweze kufanya nini? Mkaishi. In times like this, jibu tumeweza kupata. In times like this, what shall I do? Gairi nia yako uweze kuishi. Ya kwamba anasema ya kwamba kuna jambo ambalo tunalifanya katika maisha yetu ambalo akiliangalia ndani ya mioyo yetu halimpendezi yeye. Na tukiendelea jinsi hii tutaweza kumalizwa. Katika nchi hii yetu ya Kenya, sijui kama umewahi fika to an extent ya kwamba umeweza kuingia mahakamani. Siku moja nilipokuwa kijana mdogo. Najua wengine wanashangaa, anasema kijana mdogo, kwani sasa hivi mimi ni nani? Nilipokuwa mdogo nikiwa shuleni, kuna siku moja shule yetu tukaweza kupanga mgomo. Sikuwa mtu mzuri, lakini kwa neema ya Mungu anatutengeneza kila siku. Tukaweza kupanga mgomo. Na tulipogoma, kwa bahati nzuri ama bahati mbaya tukaweza kushikwa. Tuliposhikwa, the next step tukapelekwa kotini. It was that such serious ya kwamba tukapelekwa kotini. Kutoka kotini tukaweza kuonekana ya kwamba ni kama tuko na hatia, tukapelekwa ndani ya kitu inaitwa juvenile. Hiyo siku bado tulikuwa wadogo. Kwa hiyo juvenile ni remand ya nani? Ya watoto wadogo. Tukapelekwa juvenile. Tulipokuwa ndani ya juvenile, tukaanza kujirudia. Na tulikaa juvenile by the way because actually kama mimi mama yangu alisema mimi kama umefanya kitu kama hii, actually kama wiki mbili zenye zimepita kulikuwa na shule nyingine ilikuwa imechomwa. Na mama yangu akaniambia, unaona mambo ambayo inafanyika saa hizi, sitaki uingie ndani ya mambo haya. Na nikajiingiza ndani na nikapatikana. Hivyo mama yangu alipokuja pale police station akaniangalia, hakuniambia jambo lolote. Mamangu ni yule mwanamke ambaye akikuangalia tu macho peke yake inakuzungumzia.
Aliniangalia, akainamisha kichwa chake, akatikisa, akatoka akaenda. Hakuzungumza na mimi jambo lolote. Alipoenda, ndani ya mawazo yangu ilikuwa hata nikiachiliwa sasa hivi mimi nyumbani sirudi. Because for sure that woman kama ameniangalia peke yake na hajazungumza, najua nini inanigojea. If tuachiliwe sasa hivi mimi nyumbani sifanyi nini? Sirudi. Lakini maombi yangu yalitimia, si hatukuachiliwa. So tukachukuliwa tukapelekwa kotini hii siku nyingine, baadaye tukapelekwa remand juvenile. Tukiwa juvenile ndipo tulijirudia mawazo yetu. Mama yangu alisema kwamba mimi siwezi toa board kwa mtu ambaye tabia zake tu ni tabia za kiholela holela. Wewe endelea kukaa huko mpaka ile siku utajifikiria, itaendelea hivyo. Baba yangu hata yeye hakuwa anazungumza, hata alikuwa amenyamaza kwa sababu amejaribu kuzungumza lakini naona ni kama hafanyi nini, hakuna jambo analizungumza. Tukakaa katika juvenile tukijaribu kuwaza ni nini hiki ambacho tumeweza kukifanya. Tulikaa zaidi ya miezi 2 ndani ya juvenile. Na baadaye ya kutoka hapo, I think that was a life changing time ya maisha yangu yote. Ni kweli kesi iliisha baada ya mwaka mmoja, juu tuliishi kwenda kotini, tunaishi kwenda kotini kila siku baada ya ingine. Lakini maisha yangu yaliweza kubadilishwa tukiwa ndani ya juvenile. Sijui mbona nakupatia hii hadithi. Sijui unashangaa mbona nakupatia hii hadithi. Mwenyezi Mungu ametuweka ndani ya kitu ambacho tunaita probation time. Wakati ambao yeye mwenyewe tunaona ya kwamba ni kama amekawia sana, ametuweka in time of probation. Wakati ambapo yeye mwenyewe anataka wewe na mimi tuweze kujifikiria maisha yetu. Tuwaze maisha yetu, tufikirie kwamba what is that thing, ama ni kitu kipi hiki ambacho nakitenda kando na mapenzi yake. Tumesema kwamba Mwenyezi Mungu anaelewa uchungu ambao utatokea siku za mwisho atakapomaliza ulimwengu huu. Ndipo sasa tunajiuliza siku hii ya leo, in times like this, what shall I do? Biblia inatuambia katika fungu la ambalo tulianza nalo katika Luka 17:26 ya kwamba kama jinsi ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku za kuja kwa mwana wa Adamu. Nataka ujiulize swali hili. Siku za Nuhu watu waliangamia, ila tu watu 8 peke yake ndio ambao waliokolewa. Ulimwengu wa Nuhu jinsi ambavyo walikuwa wanaishi, hebu tusome 27, Luka hiyo 17:27, tuweze kuona watu ambao waliishi katika zama za Nuhu. Je, walikuwa wanaishi maisha ambayo sisi tunaishi? Ama pengine hao walikuwa ni watu ambao walikuwa na dhambi zaidi kuliko sisi? Ama pengine ni watu ambao walikuwa wanaishi maisha tofauti na sisi? Hebu tuweze kuona Luka 17 fungu lake la 27 inasema nini, msomaji?
Walikuwa wakila na kunywa,
Sikia. Acha niulize, ni nani hakukula siku ya leo? Aha, ni nani hajakunywa siku ya leo? Aha, endelea msomaji.
walikuwa wakioa na kuolewa,
Sikiza, hao watu hata wao walikuwa wanafanya wiki ya family life. Walikuwa na family life kama hii yetu siku ya leo. Walikuwa wakioa na wakifanya nini? Na wakiolewa. Aha, endelea msomaji.
hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote.
Kitu cha kusikitisha sana ni kwamba hao watu waliendelea na maisha kama kawaida, maisha ambayo hawakuwa wanamhusisha Mungu ndani yake. Nuhu alihubiri kwa miaka 120. Imagine 120 years. Jamaa akihubiri kila siku baada ya siku nyingine. Mtoto anazaliwa, anakuwa mkubwa, anafika miaka 100, bado anapata jamaa anafanya nini? Anahubiri. Hadi ile siku alipoingia ndani ya safina. Ni jambo la kusikitisha sana ya kwamba ni Nuhu peke yake na familia yake ya watu 7 walioingia ndani ya safina.
28.
Achia hapo msomaji. Hiyo ingine mtu ataenda kujisomea hapo mbele. Ni jambo la kuhuzunisha ya kwamba katika ulimwengu uliokuwa umejaa wanadamu, wanadamu waliishi kufanya maisha yao ya kawaida, waliishi kufanya mzaha na mambo ambayo walikuwa wanaendelea. Nuhu anahubiri, anahubiri siku anasema ya kwamba gharika inakuja, ingieni ndani ya safina mkajiokoe nafsi zenu. Siku hiyo leo wahubiri wanasimama hapa mbele, wanahubiri neno la Mungu, wanasema ya kwamba ghairini nia zenu mkamrejelee huyu Kristo, maana anakuja hivi karibuni. Hii ninashangaa, mhubiri unasema Yesu anakuja hivi karibuni, miaka ni 2000 sasa hivi imepita, anakuja siku gani? Lakini the message today inasema ya kwamba in times like this what shall I do? Ya kwamba wakati kama huu nitafanya namna gani?
Neno la Mungu linatujibu ikasema ya kwamba ghairini nia zenu mkamrejelee Kristo. Asante kwa hiyo amen. Mungu akubariki. In times like this, what shall I do? Neno la Mungu linatuambia kwamba ghairini nia zenu mkamrejelee huyu Kristo. Tumeweza kuona jamaa mmoja katika tunaweza jiuliza ya kwamba Nuhu tunaona alihubiri. Ni kweli? Biblia inatuambia kwamba Nuhu alihubiri. Alihubiri kwa miaka 120. Je, tuulizane swali, Lutu je, aliweza kuhubiri? Hiyo Petero wa pili 2 fungu lake la 6 na la 7 inasema nini msomaji?
Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora.
Sikiza, huyu Lutu ambaye tunamzungumzia tumesema ya kwamba he was a righteous man. Ni mtu ambaye he was a just man. Jamaa ambaye Mwenyezi Mungu akiangalia yeye hakuona akiwa na shida. Huyu jamaa tunaambiwa na Biblia ya kwamba katika fungu la 5 anasema ya kwamba he was vexed. Yaani ya kwamba aliweza kufanywa na kusukumwa na dhambi. Yaani watu wakitenda dhambi, Lutu alikuwa anaumia rohoni. Sijui kama kuna mtu kama huyo ndani ya kanisa letu siku hii leo, ambaye ya kwamba dhambi inapofanyika wewe unaumwa ndani ya roho. Haumwi kwa sababu ni mtu fulani amefanya, haumwi kwa sababu Steve ni yeye amefanya na humpendi. Unaumwa kwa sababu ni dhambi imeweza kufanyika. Hao ndio watu ambao Mungu wetu siku hii ya leo anataka tukue kama. Watu ambao dhambi inapofanyika tuko tayari kuitenda kwa jina. Watu ambao dhambi ikifanyika tuko tayari kuisema ya kwamba umelitenda dhambi. Lutu alikuwa anaumia na dhambi ndani ya roho yake. If kama dhambi haikuumi, by the way, ikifanyika, you have a problem. I'm not ashamed to say that. Kama dhambi inapofanyika kando karibu ama karibu na wewe, you have a problem. Kama hauko tayari kuweza kusema ya kwamba jinsi hii ambavyo tunafanya mambo, tunafaa turekebishe kufanya hivi, tufanye hivi jinsi ya Mungu, tuko na nini? Tuko na shida. Katika kanisa la Mwenyezi Mungu ndipo ambapo tunapata ya kwamba dhambi nyingi zinaweza kufanyika, lakini hatuko tayari kuzungumza, ndugu Erikana. Hatuko tayari kuzungumza. Sababu nasema ya kwamba nikizungumza nitaonekana mimi ni mbaya. Nikizungumza sijui watanichukulia namna gani. Zungumza tukuchukie. Ndugu Lutu alikuwa hakuwa anapendwa. Actually hakuna mahali tumeweza kusoma katika Biblia kwamba alipendwa sana na watu ama walimchukia sana kwa sababu ya kuzungumza ukweli. Wacha neno la Mungu liweze kutuongoza kila wakati. Tunapoona dhambi ikiweza kufanyika, wacha iweze kutuuma na tuweze kuweza kusema hata kwa majina. Tunaambiwa kwamba huyu jamaa yeye mwenyewe ndani ya roho yake alikuwa anaumwa na dhambi ikiweza kufanyika. Katika ulimwengu huu ambao watu wanaishi maisha jinsi ambavyo tunataka kuishi, what shall we do? Ama swali lingine tujiulize ya kwamba in times like this, what shall I preach? Ama nitafunza namna gani? Nitahubiri nini? Tunaambiwa kwamba Noah was a preacher of what? Righteousness. This righteousness lazima itokane na wewe. Lazima kwanza tukuone ya kwamba wewe ni mtakatifu, ama wewe ni mtu ambaye unaishi neno la Mwenyezi Mungu, ndiposa uweze kuhubiria hata na wengine waweze kugairi nia zao. Ndiposa tunajiuliza sisi wote siku ya leo, in times like this, what shall we do? In times like this, wacha tuipersonalize sana, wacha tuiweke in personal form ya kwamba in times like this, what shall I do? Wakati kama huu tutafanya namna gani? Lakini neno la Mungu linazidi kutupatia jibu. Yesu Kristo alipokuja ulimwenguni huu, Yesu Kristo alipokuja ulimwenguni huu, alikuja na akahubiri. Kweli uongo? Lakini mbele yake alipokuwa akihubiri, kulikuwa na jamaa mmoja ambaye alikuwa anahubiri, ambaye jina lake ni Yohana Mbatizaji. Tuweze kuona katika kitabu cha Yohana. Msomaji, kitabu ni cha Yohana. Yohana 1 fungu lake la 20. Hebu tuone. Yohana 1 fungu lake ni la 20. Inasema nini msomaji?
Naye alikiri wala hakukana. Alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye.
Endelea.
Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu. Tuwape majibu.
Wale waliotupeleka wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana,
Sikiza. Endelea msomaji.
kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo, wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya?
Achia hapo. Tumeweza kumuona ya kwamba huyu ni Yohana. Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa tunaambiwa na Biblia kwamba alikuwa ni sauti ambayo inalia wapi? Inalia nyikani. Na sauti yake ilikuwa ya kwamba zigairini nia zenu muweze kumpokea nani? Kumpokea Kristo. Kristo pia hata naye alipokuja katika ulimwengu huu, the message was still the same, ya kwamba repent and change your ways. Zigairini nia zenu muweze kufanya nini? Kubadilisha njia zenu. Siku hii ya leo tunajiuliza swali. Wakati kama huu, wakati ambapo maovu yamejaa katika ulimwengu, wakati mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu ni mengi sana, ni ya kustaajabisha nyoyo. Sijui wewe, will you take part na mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu? Ama will you be there to stand firm na useme ya kwamba zigairini nia zenu ili tuweze kuokolewa? Whatever Noah preached is what you are supposed to preach today. Whatever Lot preached is what you are supposed to preach today. Sister White anapozungumza katika kitabu cha Evangelism, anasema kwamba maneno yote ambayo yatakayotoka katika pulpit hii, wacha ni yawe maneno ya kuangazia nini? Msalaba wa Kristo. Maneno ambayo ni ya kupoint people into salvation. Jinsi ambavyo Nuhu aliweza kufanya katika wakati wake. Tuko katika maisha ambayo tunaishi siku hii ya leo. Je, watu watakuona namna gani? Hakuna vile ambavyo tutaenda kuhubiri kwa watu kuambia ya kwamba zigairini nia zenu muwe kama Kristo ama mkaribie njia ya Kristo, na sisi nia zetu ziko nini? Ziko namna nyingine. Hakuna vile ambavyo tutasimama kuweza kusema ya kwamba we need to be just, we need to be righteous people, kama nia zangu mimi mwenyewe sijazigairi. Na ndiposa siku hii ya leo tunasema ya kwamba wakati kama huu tunastahili kugeuza nia zetu, tunastahili kugairi nia zetu ili turejelee mapito yale ya zamani, turejelee jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kusema ya kwamba piteni katika njia hii tuweze kuipita, ili hata na wengine waweze kumuona Kristo ndani yetu. Kristo anarejea hivi karibuni. Hivi karibuni inaweza kuwa ni miaka 200 inayokuja. Hivi karibuni inaweza kuwa ni miaka 2000 inakuja. Lakini ukweli ni kwamba na hakika ni kwamba Kristo anarejea. Na hivi karibuni inaweza kuwa ni kesho. Jiulize, ikifika ni kwamba Kristo anarejea, utakuwa upande gani? Tumeona watu walioishi katika nyakati za Nuhu walikuwa ni wengi, dunia nzima ilikuwa imejaa watu. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba watu 8 peke yao ndio waliweza kuokolewa. Katika miji ya Sodoma na Gomora tunamuona Lutu. Lutu anajaribu kuambia hata wale watu ambao walikuwa wamekuja kuchukua malaika, anawaambia kwamba niko na watoto wangu wadogo hapa, naomba niwape wao, muachane na hawa wengine. Lakini wanasema kwamba tunataka hawa, hatutaki hawa watoto wako. Unasema world of ungodly, world of wicked people, world of unlawful people. Watu ambao hata sheria za Mwenyezi Mungu hawazioni kama ni jambo lolote. Lakini swali siku hii ya leo tunauliza ni kwamba tutafanyaje ili tuweze kuhubiri message hii ambayo tunamuona ya kwamba Lutu ama Biblia inamuita ya kwamba he was a just man, he was a righteous man. Tunamuona Noah, tunaambiwa kwamba he was a preacher of what? Of righteousness. Ili hata mimi na wewe tuweze kuhesabiwa hayo. Hao walikuwa ni wanadamu jinsi tulivyo mimi na wewe. Yesu Kristo alikuja katika dunia hii akaishi kama mwanadamu jinsi mimi na wewe tunafanya nini? Tunaishi. Anatuambia kwamba mimi ndimi njia, kweli na nini? Na uzima. Kama tunahitaji jambo lolote kutoka kwake, tuweze kufanya nini? Kumwagiza. Yakobo 1 mstari wake wa 5 anasema ya kwamba if any one of you lacks wisdom, Ya kwamba tunahitaji wisdom ambayo inatokana kwa Mwenyezi Mungu. Wisdom ya kuweza kuwazungumzia hata na wengine ili waje katika zizi lake, ili atakapokuja mara ya pili tuweze kutwaliwa kwa pamoja tuende mbinguni. By the way, you are speaking to a man yule ambaye amesimama hapa mbele yetu siku hii ya leo ni mtu ambaye angetamani sisi wote ambao tuko katika hekalu hili tuweze kuokolewa tuende mji wa mbinguni. Lakini tutaokolewa tu tutakapozighairi nia zetu. Na kuzighairi nia zetu ni kuhubiri ujumbe ambao ulihubiriwa na Yesu Kristo, na kwanza uhubiriwe ndani ya maisha yetu ya kwamba we repent from all our wrongdoings. Mathayo 3 fungu lake la 12. Mathayo ni 3 fungu lake ni la 12. Inasema nini msomaji?
Mathayo ni Mtakatifu 3:12. Biblia inasema, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake.
Ni 3 fungu la kwanza na la pili, sorry. Fungu la kwanza na la pili, sorry. Nasema nini msomaji?
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Akisema nini? Asante. Ya kwamba huyu ni Yohana Mbatizaji. Anasema tubuni, maana ufalme wa mbinguni umefanya nini? Umekaribia. This is a message for us today. Ya kwamba tutubu dhambi zetu. Na ukiambiwa tubu, by the way, ukiona unaambiwa ya kwamba tubu dhambi zako, hata ukisoma Mathayo 4 fungu la 17 ya kwamba Yesu Kristo pia hata na yeye alikuwa anawaambia fanyani nini? Tubuni. Whenever you see unaambiwa kwamba tubu dhambi zako, hawezi ambiwa tubu kama hakuna jambo ambalo unalifanya sio la kawaida. In your life, in my life, maybe there's something that you are doing which is not right. Kuna jambo ambalo mimi na wewe tunalifanya ambalo Mwenyezi Mungu hajapendezwa nalo. Na siku ya leo ndiposa anasema ya kwamba tuweze kutubu dhambi zetu ili afanye nini? Aweze kutuokoa. But then huwa inafika wakati ya kwamba Mwenyezi Mungu, okay, he's not suggesting by the way. Hebu tuone katika Genesis chapter number 2 verse number 16. And the Lord God commanded. Mungu wetu huwa ana command tuweze kuzitii sheria zake. For us to change our lives from ungodly to godly, we have to obey his law. For us to change our lives from unlawful to lawful people, we have to change our lives. Lazima tuweze kusikiza sauti yake. Lazima tukubali the command ambayo Mwenyezi Mungu anatupatia. Lazima tuweze kuisikiza.
Biblia inasema hivi, Mwanzo ni 2:16.
Iseme msomaji. Fungu la 16.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile.
Asante, achia hapo msomaji. Ya kwamba Mwenyezi Mungu tunaona ya kwamba aliweza kufanya nini? Kuagiza. Our God is commanding today that maybe we have been living in a life ya kwamba tumeweza kufanya mambo ambayo hayampendezi yeye. He's just requesting to us today that may we change our lives so that he may save us. May we change our ways so that what we are doing today iweze kubadilika, tuweze kufanya mambo mengi ambayo yanampendeza, ili hata wengine ambao watakuwa wanatutazama waone Kristo akiishi ndani ya maisha yetu. And this message of repentance itakuwa ni rahisi sana by the way kwetu kuhubiri if we live it first in our lives. Tukiweza kuishi ndani ya maisha yetu siku hii ya leo, itakuwa ni rahisi sana hata kuwahubiria hata na wengine, kwa sababu watakuwa wanatutazama sisi na wanaona yenyewe kweli maneno ambayo huyu jamaa anahubiri ni maneno ya kweli. Lakini hata kama hawatasikiza, kwa sababu hata watu waliokuwa ndani ya dunia ya Lutu, ndani ya dunia ya nani? Ya Nuhu, hawakuweza kusikiza by the way. 120 years living a life of righteousness, preaching righteousness to people, lakini hawakufanya nini? Hawakumsikiza. Mathayo 24 fungu la 14 inasema ya kwamba na neno hili la Injili ya milele litahubiriwa kwa dunia nzima. Sio kwamba waokoke by the way. Sijui kama umesoma hilo fungu. Hakuna mahali anasema ya kwamba litahubiriwa ili waweze kuokolewa. Biblia inasema ya kwamba inahubiriwa iwe kama nini? Ushuhuda. Sijui kama wewe utakuwa ushuhuda kwa wengine.
Sijui utakuwa ushuhuda wa namna gani kwa watu wengine. Nuhu alihubiri wakati wake. Lutu alihubiri wakati wake. Yohana Mbatizaji akaja akahubiri katika wakati wake. The same message, repent. Change your ungodly ways to godly. Yesu Kristo akaja pia naye akafanya nini? Akahubiri. Akasema kwamba zigairini nia zenu muweze, kwa maana ufalme wa Mungu uko karibu nini? Uko karibu sana. The apostles of Jesus, baada ya Yesu Kristo kuondoka, mitume wakaja nao pia wakahubiri the same same message. And the same same message iko pale. Siku hii ya leo, will you stand to preach the same message? Will you stand to tell people repent from your ways? Will you stand kuambia watu ya kwamba kuna jambo ambalo tunalifanya katika maisha yetu ambalo halimpendezi Mungu? This is the message here with us today. Ya kwamba katika wakati kama huu, katika wakati ambao umejawa na dhambi, katika wakati ambao umejawa na mambo maovu, what shall I do? The answer is very simple. Repent and change your ways. Repent and change your ways. Tunapomalizia, nataka tuweze kuomba na mtu mmoja ambaye atasema ya kwamba Injili imehubiriwa nyingi sana. Wakati mwingi tumeweza kusikia neno lako Mwenyezi Mungu, lakini hatujageuza nia zetu. Kuna mambo ambayo nimekuwa nikiyafanya katika maisha yangu ambayo naomba ya kwamba Mwenyezi Mungu aweze kuniondolea. Mahali ambapo ulipo, sitaki uje hapa mbele, sitakwambia uje. Mahali ambapo ulipo wewe, naomba uweze kusimama. Kama unajua ya kwamba katika maisha yako kuna jambo ambalo umekuwa ukilifanya ambalo halimpendezi Mungu, right there, right where you are, I want you to repent where you are. Mwambie kwamba Mwenyezi Mungu, nimekuja kwako siku hii ya leo. Neno limehubiriwa, neno limezungumza ya kwamba tuweze kuzigairi nia zetu. Nimekuwa nikiyafanya mambo ambayo hayakupendezi. Mahali ambapo ulipo, naomba usimame. Sitaki kila mmoja asimame. Nataka yule ambaye anahisi ya kwamba niko na jambo ambalo ninalifanya ambalo halimpendezi Mungu. Niko na jambo ambalo nikiendelea kulifanya, uangamizo utakapokuja katika ulimwengu huu, nitakuwa mmoja wa wale ambao wataangamizwa pamoja na dunia hii. Wakati wa Lutu waliokolewa watu 8, by the way. Wakati wa Lutu waliokolewa 8 people peke yake ndio ambao waliokolewa. Siku hii ya leo sijui ni wangapi wangeokolewa katika kanisa hili letu la Ruiru. Lakini nataka tuombe na mtu ambaye anasema kwamba nimekuwa nikilifanya jambo ambalo utakaporejea mara ya pili, kama ungerejea siku hii ya leo, ningekuwa mmoja wa kuangamizwa pamoja na ulimwengu huu. Napokaribisha choristers, tuimbe wimbo namba 99 alafu tuweze kupata ombi. Choristers, karibu.
Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia tuonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe, hapa asema njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wana na waje atuambia, furahini kwa
Tutaiona mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wangojeani leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zitwitapo. Ewe kijana njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Wimbo unatuambia kwamba twende kwa Yesu mimi na wewe, njia atuonyayo sisi tuijue, iko ndani ya chuo chake mwenyewe. Na hapa anasema nini? Njoo. Stanza 3 anauliza, wangojea nini? Leo yupo. Sikiza sana anaposema. Huruma zake zinazidi kuitana. Yeye mwenyewe anazidi kuitana, anasema ya kwamba there is danger in waiting. There is danger in waiting. Kuna hatari kwa kugojea sana. The destruction might come at a time ambao sisi wenyewe hatujui. Lakini siku hii ya leo anatuita. Anasema ya kwamba njoo mwanangu, sifurahii kama utapotea milele. Naomba uweze kuja ili niweze kukuokoa. Tutaweza kupata maombi mara mbili. Tutaombewa na elder. Ombi la kwanza ni la wale ambao wamesimama wanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu, siku hii ya leo nimesimama kuzitubu dhambi zangu, nikiomba ya kwamba jambo ambalo linalitenda uweze kuniondolea, nisafishe na damu yako ili niwe mweupe. Na ombi la pili litakuwa ni kwamba ni kwa wote tuweze kushikilia hii imani, Mwenyezi Mungu akituongoza, ili kwa yote tuweze kuyashinda. Ombi la kwanza tutaweza kuombewa na elder. Ombi la pili mke wangu ataweza kulifanya.
Tutaweza kupata ombi. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu tupendaye sana, hata ukamtoa mwana wako wa pekee ili afe, ili tuweze kupatikana katika uzima wa milele. Kwa hakika ulituita na hukutuita kwa muda mchache, ila ulituita ili tutakaposhinda uweze kutupatia zawadi ambayo ni taji ya milele. Tuna wingi wa shukurani kwa jinsi umenena pamoja nasi asubuhi hii, na kwa hakika tunapojiangalia tumeona kwamba tumefarakana na wewe, na huenda ikawa ungekuja kabla neno hili hatungeweza kurithi ufalme wako. Mungu, kuna mengi ambayo tunayatenda ambayo Mungu wa mbinguni haiandamani na mapenzi yako, na kuomba Bwana utusaidie na utusamehe na ukubali kutushika mkono, maana tunapotembea peke yetu tunajipata kwamba tumeanguka. Kuuliza Bwana katika kusema kwetu, katika kuvaa kwetu, katika kukaa kwetu kama familia, Mungu wa mbinguni, tumeona kwamba tumefarakana na wewe. Tusaidie Bwana na utushike mkono ili Mungu wa mbinguni tuweze kuwa washindi. Masaa haya Bwana, tuna imani kwamba umeyasikia maombi hayo na utatushika mkono na utatusaidia katika kila kitu jambo, na utatusimamisha tena kwa ajili ya ufalme wako, kwa maana tumeomba kupitia kwa jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu, tumeomba na kuamini. Amen.
Pamoja na hayo, Mfalme mwema, tunalishukuru jina lako, maana Mungu tangu ulipotuumba na ukatuleta katika dunia hii, Mungu umeweza kutuongoza katika shughuli zetu zote, na kwa njia moja nyingine, Baba yetu, tumeenda kinyume na mapenzi yako. Ndio masaa tunaomba msamaha wa dhambi, tukiomba Mungu wetu dua zetu uweze kuzisikia kulingana na mapenzi yako Mungu wetu. Sisi wote ni wenye dhambi, tutakase Baba yetu. Ni asante masaa ya Mungu wetu, maana tuna maombi ambayo tunaomba kila mmoja katika familia zetu. Kuna familia ambazo hatuna kazi, kuna familia ambazo tuna wagonjwa ambao wamelazwa hospitalini na wengine wako nyumbani. Mfalme mwema, tembelea katika familia yote na mahitaji ambayo wanayo kila mmoja uweze kuwatimizia kulingana na mapenzi yako. Mfalme mwema, tunaomba za kutuongoza kila saa na kila wakati. Tushike mkono, utembee nasi jinsi ambavyo ulivyotembea na Enoch. Njia zetu zote uweze kutuongoza, ukuwe taa katika njia zetu zote Mungu wetu. Mungu wetu, kuwa nasi leo na hata milele, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata kuamini. Amen.